Kwa miaka mingi sasa, wanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii wamekuwa na changamoto kadha wa kadha wanapokuwa wakitafuta vyumba vya makazi,
Ikizingatiwa kuwa vyumba vinavyopeanwa shuleni havitoshi kusitiri matakwa ya wanafunzi hao. Tunapoingia shuleni humu, mandhari haya mazuri yanatukaribisha katika vyumba vya makazi katika chuo hiki, ujenzi wake kutoka paani hadi sakafuni ukidhihirisha bayana ukwasi wa kimiundo misingi shuleni humu. Na si hayo tu, katika kagua kagua zetu tunagundua uwepo wa mtandao wenye nguvu ya kutisha, hii ikiwa ni njia mojawapo iliyochukuliwa ili kurahisisha masomo ya njia ya kimtandao kwa wanafunzi wanaoishi kwenye vyumba hivi. Hata hivyo, hakuna kizuri kisichokuwa na doa. Kinaya na matarajio, John Okumu ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili anaishi katika mojawapo ya vyumba chuoni humu, anafichua kuwa uhaba wa maji umekuwa changamoto katika maeneo haya, hii ikiwasababishia kukosa kufanya shughuli zinazohitaji maji ikiwemo kufua na kuoga mara kwa mara. Okumu anaongezea kuongezeka kwa visa vya wizi hasa muhula unapokaribia kutamatika, ambapo rununu, vipakatalishi na nguo zilizoanikwa katika sehemu hizi za kuanikia huibiwa.
I'm John Okumu, a third year student taking bachelor degree in criminology. I reside inside the school hostels, Kibabii University. Huko ndani tuna challenges, various challenges zinatuface. First of all, challenge kubwa sana ni issue na maji, loss of water in school, of which unapata maji inapotea almost 3 to 5 days, of which that's a big challenge. Inafanya tunakosa kuoga, naona. Alafu kitu ingine, choo zinakuwa chafu, of which upande wa hygiene unafanya inapata iko low. Then another challenge is theft issues. Unapata tunaibiwa all the time, kitu kama ukianika nguo, especially at the end of the semester hivi tukikaribia kwenda nyumbani, unapata tunaibiwa.
Kwa kuwa vyumba hivi haviwezi kusitiri idadi kubwa ya wanafunzi chuoni humo,
wanafunzi wengine wanapaswa kuishi katika vyumba vilivyoko nje ya chuo hicho,
huku maagano baina ya wanaomiliki vyumba hivi na chuo cha Kibabii yakishikiliwa. Kabla ya kufika katika mojawapo ya makazi yanayopatikana nje ya chuo hicho, chumba hiki cha starehe kinatukodolea macho. Tunapofika katika eneo analokaa Mike, hali ni kama hii. Ua za mabati makuukuu unazunguka sehemu hii, hali hii ikionyesha usalama duni kwa wanafunzi wanaoishi hapa. Ninaingia ndani kupitia lango hili, uchafu wa vyoo hivi ukionyesha masaibu wanayoyapitia wakazi wa hapa. Kulingana nao, kuwepo kwa ng'ombe huyu hapa si jambo geni, ni jambo la kawaida. Katika chumba kimoja, kufuli mbili mlangoni, ishara ya kwamba moja ni ya mpangishaji na nyingine ikiwa ya mwenye nyumba, ikiwa ni ishara tosha ya kwamba kuna mzozano baina yao. Isitoshe, Mike anasema kwamba mpango unaotekelezwa kwa sasa, ambapo kila mwanafunzi anatarajiwa kulipa ada za nyumba kwa kila muhula badala ya mwisho wa mwezi kama ilivyo kawaida, imekuwa mzigo kwa wazazi wake, huku wakiitaka idara husika kushughulikia jambo hilo.
I used to stay in the hostel, but now nili relocate rentals for my own convenience and privacy. So I can't say kuishi nje imekuwa bed of roses, kumekuwa na challenges. Like the main problem has been power outage and maybe stima has been an issue. Juu sometimes mvua imenyesha, mvua imeharibu stima, poles zimeanguka and so on. Maybe stima imepotea na huku nje hakuna backup ya power, so sometimes unataka kusoma unapata kama hakuna stima. And then there is this policy ya semester policy ya kulipa rent per semester. Hiyo imekuwa ikinyanyasa sana comrades.
Na si hayo tu, hatua kwa hatua, guu kwa guu, tunafika hadi maeneo ya Dominion, tunakumbana na hali kama hii unayoiona hapa, taka zilizotupwa ovyo.
Tunakutana naye Benedict, Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye analalama kuwa uhaba wa vyumba vya makazi katika maeneo ya Kibabii na viunga vyake imemlazimu kuishi na wenzake watatu ndani ya chumba kimoja. Musa pia ambaye ni mwanafunzi anaongeza kuwa kuishi katika sehemu za mbali kumekuwa na changamoto, kwani anatakikana kulipa nauli ya shilingi karibu 100 kwa kila kipindi cha mhadhara anachokihudhuria.
Insufficient rooms has really have a negative impact on my side. For example, I am being forced to stay three people in a single roof.
Mi nakaa Kanduyi na huwa challenges napitia ni kama food ni very expensive, kama tuseme for example kununua hizo supper nini, sometimes inafanya mpaka tunainama kukaa. Na kukuja shule tena, kuja shule inaweza fanya like tumia 50 but uko na 3 classes inabidi like kuja kurudi.
Hata wanafunzi wanapobaki wakitafuta pahali pa kukaa, vyumba hivi vinasalia mahame pasijulikane sababu. Matofali haya yaliyowekwa hapa kwa nia ya ujenzi yakionyesha uwezekano wa kuendelezwa kwa uhaba huu, ila habari njema ikiwa ni kwamba vyumba vingine bado vinaendelea kujengwa.
Huku nyumba zaidi zikiendelea kujengwa katika maeneo yanayozunguka chuo kikuu cha Kibabii, ni hatua na ambayo inategemewa kudhibiti upungufu wa nyumba katika maeneo ya Kibabii, huku wanafunzi wakiwa na imani ya kwamba hawatakosa sehemu za makazi katika siku za hivi usoni. Nikiripotia runinga ya Bright kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Salasya.